Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wasili.
Kwa kuwa meli hii ni ya kwanza kuja Zanzibar yenye urefu wa mita 291 ambapo ni kubwa kuliko ukuta wa gati yetu ya Malindi, hivyo itakaa nangani na watalii watakaoshuka kwa kutumia boti maalum za meli hiyo, jambo ambalo ni faraja kwetu sisi Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Aidha, ujaji wa meli hii ya kitalii unatekeleza kwa vitendo vya azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanya utalii wa meli Zanzibar kuwa juu na kuleta tija zaidi kwa nchi yetu. Nizitake taasisi zote zinazohusika na upokeaji na utembezaji wageni kuonyesha ukarimu wa hali ya juu ili nchi yetu iendelee kuwa na sifa katika jambo hili. Ujio wa meli hii pia unaingiza Zanzibar katika ramani ya nchi au visiwa ambavyo vinaendesha utalii wa meli, yani cruise tourism, katika viwango vikubwa kutokana na kampuni yake ya Holland America kuwa ni maarufu duniani, hivyo kufungua milango kwa kampuni nyingine za utalii wa meli hii kuja hapa Zanzibar. Ina wafanyakazi ambao wanahudumia kwenye meli hiyo pamoja na hao watalii walioko ndani ya meli 778. Watalii ambao watashuka kwa ajili ya matembezi na visiwa vyetu Unguja, na wengine watakwenda bara kwa ajili ya kufanya day safari watakuwa 1412. Hao ndio watakaoshuka hapa Zanzibar. Tukitambua kwamba Mji Mkongwe ni eneo moja la kihistoria au lenye kivutio kwa wananchi pamoja na wageni, niombe kwamba utaratibu ambao utakuwepo kwa siku mbili hii tutahakikisha kwamba usalama tunaimarisha katika maeneo ya mjini. Niombe wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida, wasiwe na hofu wanapoona ulinzi umeimarishwa. Lakini pia tutakuwa tuna walinzi ambao hawajavaa nguo au uniform zao. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wote wananchi, tabia ambayo haiendani na mila desturi ya Zanzibar wageni wanapotembea, hata pale ambapo wageni au watalii hawapo, tudumishe ustaarabu wetu, na mtu pale ambaye atakwenda kinyume, basi tusije tukalaumiana. Hatua za kisheria zitachukuliwa. Wale ambao wana tabia mbovu ya kuendesha bodaboda kutoka nyumba ya kulelewa wanapita no entry kwa kuja upande wa Malindi, tuhakikishe kwamba hao wote tutawakamata. Bajaji, bodaboda, Alfa, taxi zote, gari zinapopita zinyoshe kutoka eneo la roundabout ya Malindi, inyoshe kwa kupitia Mizingani na watoke kwa upande wa pia mahakama ya Vuga au kwa upande wa Majestic. Si ruhusa kwa mtu yote, bodaboda, bajaji kupita katika njia ya kurudi kutoka upande wa Forodhani kujia kwa upande wa bandarini, hasa wakati boti zinaporudi. Tutawakamata na tutawashtaki. Kwa hiyo hili liwe ni zoezi, ni mfano kwa endelevu. Kwa kupitia taarifa hii, na wataka jeshi la polisi na kuwaomba kwa kupitia ofisi zao zilizopo mjini wahakikishe tabia hii mbovu inaondoka, na hasa wakati wageni tunapopokea wageni wengi, usalama wa wageni wetu hasa katika njia wanapopita na bodaboda kwenye eneo za kutembea wageni au wananchi, yani pedestrian walk, iwe ni salama kwa wageni wanaotembea, kwa sababu wengine watakuwa ni watu wazima pamoja na wengine na watoto.
Tutahakikisha tunatoa huduma bora za wageni hawa kwa kuhakikisha kwamba wale wote wanaohitaji kulipa visa tumejipanga kuhakikisha kwamba utaratibu mzuri sana wa kuwapa visa bila kuwasumbua, ili kuona kwamba Zanzibar ni sehemu nyepesi na rahisi ya kuhudumia wageni hasa watalii kwa upande wa immigration. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana na tutatoa huduma bora kwa watalii kama ambavyo tunapaswa kutoa kama uhamiaji.
Kwa ufupi, tunapenda kushukuru wizara kwa kushirikiana nasi kwa kutupatia huduma bora mpaka sasa na uwepesi wa hiyo meli kuja, kwa kushirikiana na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, migration, polisi, Port Health, wote, na inshallah kila kitu kitakuwa.
Hiyo imepokelewa na mwakilishi wa mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Bwana Matthew Anthony ambaye amesema ujio wa
Furahi tafika Tanzania.
Happy to be here in this beautiful place. I've not been here before, but we are very happy with the welcome we received today from all the officials, and it's our first time here, and I hope there will be many more to follow.
So as we start to come into these places, it's great for us to learn more and more about the places that we're traveling to as well. So we recently learned prior to our visit that Tanzania has a female president, which is amazing and super exciting, and we're really glad and happy to follow that journey of the country as well.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.